Hujambo mtazamaji, mimi ni Mary Mgawe, karibu katika matangazo ya Duniani Leo, na baadaye kidogo tutakuwa na matangazo ya afya. Mwendesha mashtaka anayeongoza tume ya maafisa wa polisi 10 wa Uturuki kuhusu kutoweka kwa mwandishi habari mashuhuri wa Saudi Arabia kwenye ofisi ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul ametokea asubuhi ya leo baada ya uchunguzi wa zaidi ya saa 10. Uchunguzi ulipokuwa unaendelea, habari zilienea kwamba huenda serikali ya Riyadh ikakubali kuwa mwandishi huyo Jamal Khashoggi amefariki baada ya mahojiano yaliyokwenda vibaya yaliyofanywa na watu ambao hawakupewa idhini na wakuu wao. Abdu Shakur Abud ana taarifa zaidi kuhusu kadhia hiyo.
Mwendesha mashtaka huyo alitoka kutoka ofisi ya ubalozi wa Saudi Arabia huko Istanbul saa chache tu baada ya polisi kukamilisha uchunguzi wao na kuondoka. Na hii yote imetokea siku moja baada ya Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki kuzungumza na Mfalme Salman kwa simu juu ya hatima ya mwandishi habari huyo, mkosoaji mkuu wa mwanamfalme mrithi Mohammed Salman. Hata hivyo, akizungumza na waandishi wa habari Ikulu ya Washington, Rais Trump alionekana akieleza wazo kwamba mwandishi huyo huenda amefariki. Alisema amezungumza na Mfalme Salman kwa dakika 20, lakini mfalme amekanusha kabisa kuhusika na wala kufahamu kile kilichomfika Khashoggi.
The king firmly denied any knowledge of it.
Mfalme amekanusha katu kufahamu kitu chochote. Kwa hakika hakujua pengine kilichotokea, lakini kwangu mimi inaonekana kana kwamba huenda ilikuwa kazi ya wauaji, wahalifu. Nani anajua? Tutachunguza kila kitu.
But his was a flat denial.
Kwa upande wake Rais Erdogan, vyombo rasmi vya habari vya Saudia vinaeleza kwamba Mfalme Salman alisisitiza juu ya umuhimu wa uhusiano kati ya Uturuki na Saudi Arabia katika mazungumzo yao na kwamba hakuna mtu yeyote ataruhusiwa kuhujumu nguvu za ushirikiano huo. Zaidi ya hayo, uongozi wa Uturuki unajizuia kumtupia mtu yeyote lawama, ingawa polisi na vyombo vya habari rasmi vya nchi hiyo vinaripoti kwamba Khashoggi aliteswa na kuuliwa ndani ya ubalozi huo mdogo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo yuko Riyadh hii leo kwa kile maafisa wa Washington wanasema amepelekwa na Rais Trump kwa mazungumzo ya ana kwa ana na wakuu wa nchi hiyo ili kufahamu ukweli wa mambo yaliyotokea. Kadhalika, mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels amesema wanachama wote 28 wa EU kwa sauti moja wanataraji kutakuwepo na uwazi katika uchunguzi kujua jinsi Khashoggi alivyotoweka.
And there was full consensus around the table on the fact that we expect transparency.
Kulikuwa na maridhiano ya pamoja kwenye meza ya mazungumzo juu ya ukweli kwamba tunataraji uwazi, tunataraji maelezo kamili kutokana na uchunguzi.
Kadhia hii inaanza kuwa ni pigo kubwa kwa Mohammed bin Salman aliyetayarisha mkutano wake wa kila mwaka juu ya uwekezaji katika lengo la kuleta mageuzi ya kiuchumi nchini mwake katika mkutano baadaye mwezi huu unaofahamika kama Davos katika jangwa, sawa na mkutano wa kimataifa juu ya uchumi wa Davos, Uswisi. Makampuni makubwa zaidi ya Marekani yametangaza kujiondoa kutoka mkutano huo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.